Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa za KTN leo, tuelekee Eldoret. Nancy Piatich, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Moi, kaunti ya Uasin Gishu, ambaye aliopolewa kutoka kwa matope ya maji baada ya kupotelea humo kwa siku 2 mtawalia, hatimaye amepata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani kutoka kwa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Elvis Kosgei, Piatich anaelezea masaibu aliyopitia kwa saa 48 ya maangamizi.
Wanasema lijalo hupishwa. Matukio ya tarehe 18 mwezi wa Aprili mwaka huu yatasalia kuwa kumbukumbu ya daima kwa Nancy Piatich. Mwanafunzi huyu wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Moi anakumbuka jinsi maporomoko yalibadili maisha yake.
Karibu na mto tukaona maji ishajaa, imecover a distance of like 1.5 kilometers. Tukaona hakuna vile tutasurvive. Kulikuwa na miti hapo, tukaona watu wanapanda na mimi naye nikapanda,
Piatich anakumbuka kama jana jinsi mkono mrefu wa mauti ulitishia kumpokonya uhai wake kwa saa 48 ya taharuki na mahangaiko, ambapo alazimika kuning'inia kwenye matawi ya miti kwa muda.
nikaingia chini ya maji, then in the process ikanikata hapa. Ingenikata shingo, but because I dodged it, ikanikata kwenye sikio, and I'm only using one ear.
Baadaye aliopolewa na Wasamaria wema waliompata katika hali mahututi, si wa maji si wa chakula.
Nijipata kama nimekuwa buried, only my shingo yangu tu na kichwa ndo ilikuwa outside. So nikajikokota. One part of me was a bit paralyzed. Sikuwa na nguvu kwa hii side ya right.
Alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
We really still feel for her and the family. However, we thank God that this far she has come and she has healed and she's able to go home. Courtesy to the services of the staff of Moi Teaching and Referral Hospital, as supported by our board and the Ministry of Health.
Let's look into the future, how lessons learned from Nancy will build us as a society.
Sasa Nancy ameamua kuchukua hatua nyingine. Zito hufuatwa na jepesi. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.